Lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki iliyoko. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Na kweli nilibanwa kweli kweli last week. Jumatatu sikulala vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu babangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nikiwa kule sema ngoja niende hospitali. Niko Temeke basi acha niende hospitali. Kafika Temeke hospitali, daktari wakanipima, wakasema mzee, wewe bwana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako, inawezekana upumziki, tukuandikia idea ya kupumzika ya siku 3 na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku 5-6 hivi. Na tutakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF, akasema sawa, pelekee hii, sisi tumekushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu upate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened? Hii walihusisha kabla ya kesi yenyewe. Wakati huo washatupa ile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu. Na hata kwenye maelezo yake mmesikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu, alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu hivi, lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi usajiliwe, ni halali. Wakati sheria ya nchi, na mkenda kwenye ofisi za baraza pale kwa msajili, bango lile nje pale National Assembly mnaliona linasema kabisa kuepuka migogoro lazima msajili katiba zenu na kanuni. Tena wanazitaja very clear za maadili, nidhamu, uchaguzi, sheria ya nchi. Baraza liko kwa mujibu wa sheria ya nchi ya mwaka 67. Lakini juzi mwenyekiti kwa mbwembwe kabisa asema hatuwajibiki kusajili na kanuni. Na wakakataa. Wakatupa ile pingamizi na hii barua wakasema hatuitambui. Haji anakaa Masaki. Hoja yao waliowaambia mawakili, hana hadhi ya kutibiwa Temeke Hospital. Can you imagine? Can you imagine? Yaani mimi nina hadhi gani mimi? Mimi mtoto wa Uswahilini unaambia sina hadhi ya kutibiwa Temeke hospitali. Waliotibiwa pale kina nani, mimi nani? Atoke hospitali zote huko. Wanasahau hata mzee wangu anakaa Temeke. Na wanasahau mimi ni Mtanzania wa kawaida. Kama viongozi wakubwa kabisa. Niliona hata mama yetu mke wa rais aliyopita alitibiwa sio Haji pale. Mimi nani? Wakaikataa hii barua, na siku waliosoma kwa mbwembwe hukumu yangu wakasema eti nilisema kwamba mimi nimelazwa. Hakuna mahali kokote palipoonyeshwa mimi nilikuwa admission. Na mawakili walieleza very clear, lakini katika kunichafua, kuonyesha mimi ni mtu wa hovyo hivi, wakasema mimi eti niliwaambia nimelazwa.
Wakaikataa kata kata. Hospitali ya Temeke inayotambuliwa wakaikataa barua supporting document ya hospital, ambapo hata mahakama za kawaida huwa wanakubali pale panapokuwa na ugonjwa, lakini wao wakajipa na jukumu la kuichunguza mpaka hospitali, wakasema tutachunguza uhalali. Can you imagine? Yaani mshakuwa na nguvu ya kuchunguza mpaka vyombo vingine. Wakasoma hukumu yao kwa mbwembwe sana, lakini bila confidence, kwa sababu walijua nini wanafanya. Unaweza ukasoma kwa mbwembwe sana, wakazitaja mpaka pakti ya sigara. Wewe unajiuliza pakti ya sigara, yani hata ukiconnect, yani haikuwa hata na logic, ni kunidhalilisha tu, nia ni kunifedhehesha tu, nia ni kuharibu tu reputation yangu. Sigara embassy inalipa kodi, lakini unataka kuionyesha jamii mimi ni mtu wa hovyo, nilikwenda na sigara as if kama vile nimeenda na bangi hivi, bila kujali huyu mtu ana familia, bila kujali huyu mtu ana wafuasi, washabiki wa klabu yake, wanachama, bila kujali huyu mtu ni brand ambassador wa zaidi ya makampuni 9 makubwa ya nchi hii, bila kujali hata mchango wangu mdogo kwenye football ya nchi hii. Wakaisoma hukumu yenye iliyojaa chuki. Kwanza kutakuamini nyinyi mashahidi ndio mnakuwepo kwenye press conference. TFF hawana kawaida ya kamati ya maadili kufanya press conference. Press conference zinafanyika katika matukio mengine. Ni mara chache mno kuona kamati ya maadili inakwenda kwenye public, wanatoaga tu press release, lakini wamekwenda kwenye press conference, wote wamekaa pale. Umaalumu huo wa kukataa document halali ya hospitali, yani haki ya msingi ya mlalamikiwa, ile natural justice ya kupata nafasi ya kujitetea na kuelezea jinsi mwenendo ulivyokuwa washauri, pia nilinyimwa. Kukataa document wameninyima, wakasema unajua aliwasilisha kwa sasa kwa nini mliniita basi? Haki hata kujitetea, uharaka huo wa nini? Mmeambiwa siku 3 huyu mtu anamaliza, si basi? Mbona kuna kesi nyingi hamjazisikiliza mpaka leo? Kilichoniumiza katika judgment wanasema eti mimi nilitoka nikenda pale kutamba kwamba hapa hamtoki hapa tena, wakaanza no doubt. Mesikieni? Yani jamani, wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, wakuu wa wilaya walikuwepo, marasi walikuwepo, viongozi wa polisi walikuwepo, wa usalama walikuwepo. Yani mimi nitoke nikatambe pale nikatukane alafu waniache, na bado jioni nionekane kwenye dhifa walikuwepo viongozi wa mkoa. Halafu katika dhulma kubwa walioifanya, wanasema kuna mabomu yalipigwa ya machozi kutokana na vurugu zile. You was there. Na Tanzania nzima imesikia. Yaani mimi nahusishwa mpaka na mabomu. Nini mnataka kunifanya hivi? Yaani mimi nisababishe mabomu yapigwe ya machozi? RPC alikuwepo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa alikuwepo, waziri Mkuchika mwenye dhamana kubwa kwenye serikali hii alikuwepo. Waniache. Waniache. Mnataka kunifikisha wapi? Mnanidhulumu ili iwe nini? Mnataka kuachieve nini katika dhuluma zenu? Wapi nilipowakosea? Nimesikia ushahidi umetolewa na katibu wa TFF ambaye anajua each and everything anachokifanya rais wa TFF kwangu. Anajua.
Mmepewa dhamana nyinyi wajumbe wa kamati ya maadili, mnanitungia mpaka mabomu. Kulikuwa na bomu pale uwanjani ili mradi mtimize lengo lenu. Mliona bomu lolote lilipigwa pale ndani ya uwanja? Mabomu yamepigwa nje kwa sababu washabiki hawatoki barabarani na viongozi wa kitaifa na wa kimkoa waliokuwepo wanatakiwa waingie kwenye magari yao, wananchi kurudishwa nyuma, wakapiga nje ya uwanja. Mechi ishaisha, zawadi zishatolewa, na si wenyewe tukashaingia kwenye gari tunaondoka. Wakaitengeneza eti ilipigwa mabomu. Vyombo vya usalama vipo. Hii dhulma anafanyiwa ni dhulma ya wazi wazi, ni dhulma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga.